Amjambo wanabunge. Kwa majina mimi naitwa Robert Ngereza. Mimi mzaliwa Kisii County, South Mugirango Sub County. Nakaa Nairobi, Embakasi South, Mukuru kwa Njenga. Kabla niende kwa mada, Mheshimiwa Spika, lazima nijitetee sababu kuna mahali nilikwaruzwa. Sababu nagombea kiti cha MCA wote inaitwa Mukuru kwa Njenga. Na mahali inaelekezwa moto ilikuwa wote inaitwa Imara Daima, tena kwa kona kabisa karibu Ruben. Sasa naona kumbe watu wa Embakasi mzima wanatamani mimi nitoe Mheshimiwa Magwate kiti sababu nalasimika kutembea kila wote, ama namna gani? Si mimi natosa? Kama saa hii kila Ruben ikikuchomeka wanaangalia Ngereza ako wapi? Mara ikichomeka Ngereza ako wapi? Pipeline pale kuna kijiji paka Kware. Sasa na Njenga che watasema aje? Mtasema namna gani? Sasa niliache MCA niende MP. Lakini mimi naanza toka chini muone kazi mzuri nikipanda. Niende kwa mata. Naingia kwa mchatara kama kupita shule. Sasa nilisikia hapa mkisema Mheshimiwa Gavana Homa Bay Gladys Wanga eti saa hii anatafuta njia ya kurudi, na sio yeye peke yake, kina Junet Mohamed na wengineo. Hata kuna wale wengine walipewa CS, Kinopio Wandayi, kuna huyu mwingine huyu Msuba anaitwa John Mbadi na wengineo. Mimi kitu ya kwanza nataka kuambia Wajaluo. Wajaluo ukisikia waking'ung'unika ni kweli hawajapata CS, hata mtu tu peke yake akupate ni PS Raymond Omollo. Hao wengine wote mnasikia tunawafananisha kama wale watu tunasoma kwa Biblia, zile pembe 10 zilitoka kwa pahali, 3 zikang'olewa, 7 zikasimama. Sasa Opiyo nani John Mbadi anajiita Mjaluo na yeye ni Msuba, hawezi akaongeleza Wasuba Kisuba eti anatandia hii gari nyingine ambayo si yao. Hata ukifuatilia historia, let us call a spade a spade. Huyu John Mbadi, ingekuwa inasemekana kila kabila itapewa mgao hii, ungesikia Wasuba wanasema sisi kama Wasuba sio Wajaluo. Na hata kuna wengine wako hapo, utaona hapa wataanza kusema sisi kama Wajaluo. Sema nyinyi kama Suba. Peter Misi wapi yeye? Jitetee kama mimi ni Mkisii. Na pato najivunia kwa Mkisii. Kwa hivyo Gladys Wanga ameona hatari. Hata kule Kisii wakati papa alikuwa anakuja huko na William Samoei Ruto, hukuwa unaona kofia ya UDA pale, ulikuwa unaona ODA, ODM. Wakati Ong'ondo Were alikufa, viongozi kutoka UDA walikuwa pale, wakaenda Masisi na Raila alikuwa hai. Kitu tu tuliona pale ni kofia ya ODM. Lakini saa hii nilikuwa nikaangalia kule Kisii, mara naona ni ODM, mara naona ni UDA. Kai, ni nini inaendelea? Kito dakika moja. Kuruza macho pande nyingine ya Ujaruoni pale, mahali tunajua hiyo ndio ngome ya ODM. Sasa unapata ni hii rangi hii, hata huwezi sona nguo hii ya UDA. Sasa hata wewe umekalia kiti na unaona umeletewa hiyo rangi na ambao ndiye ilikunyorosa wakati ule mtu wako hakuingia tena, imekuja hapo, si hata wewe unaanza kujiandaa ulie mapema. Kwa hivyo mimi naunga Gladys Wanga, leta mtomo mzuri kwa Sifuna na Babu Owino na wale wengine wakufungulie. Mimi naona kweli yale mambo tumesaa kutupia, tumekutupia umerefuka. Kuna mtu mwingine yeye pata narara darasani. Huyu mtu wa Migori Suna East, mtu anaitwa Junet Mohamed. Mimi nauliza watu wa Migori wa Jaluo chameni. Hata sisi kuna watu hao Wanyariba alichache hao. Sijui kasi maana ya kuoa ni nini na kusaa. Kama mimi saa hii hata hapa kutoka nyumbani wanasikia vile nakohoa hapa, wanasema kweli kuna kijana tumezaa. Na nyinyi muhindi atoke huko, Oria atoke huko, ni Oria Mjaluo gani ako pande ya Garissa para anagombea kiti hata MCA, hata vile Jerita.
Halafu mnakuja kutuambia eti Junet Mohamed, Junet Mohamed. Kazi kama hiyo, fungukeni, kila mtu akule kwao. Tukuje kumenyana hapa Nairobi, sababu Nairobi nobody's land. Hii ni shamba la mawe. Ama namna gani? Wakenya tuko pamoja. Nairobi ndio sehemu peke yake inaitwa shamba la mawe, kila mtu atakula. Kwa hivyo mimi nang'ang'ana nikule hapa. Nikirudi nyumbani najua mahali naenda. Siwezi enda Ujaluoni.
Kwa nini?
Wenyewe wako wamesaa. Nikimalizia, naomba kura yenu. Mtu ataesokoa Njenga wote. Na mimi niko open. Niko open. Hiyo ni ya kwa nyumba yako. Hapa Kenya tunajua vile tunacheza. Ni Mheshimiwa Ngereza peke yake. We kama imekukasirika, umekasiriwa na hiyo maneno, kuja hapo ujielezee. Hawa ndio wale wanaongelea mbali ukabila namna gani? Mheshimiwa, wacha nimtunge mstari moja. Wacha nimalizie kwa sababu nimepata warning kutoka hapo, lakini nimeshaona mwenzangu kutoka pale anaongea. Mkikubali muache ujeuri kule, mtu asimame pale, hata sisi tutawaunga pande ile vile hivyo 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 hivyo, lakini hamuwezi kula kwetu na kwenu hatukuli. Thank you.